Kwa majina naitwa Chiriba, kijana wa kaunti hii ya Kilifi. Na mimi niko na uzoefu sana wa kutembelea pale hospitali pale Referral Hospital Kilifi, na nimetembea pale zaidi ya karibu mara 20. Na jana kulikuwa na mazishi pale Mtondia pale ya mfanyikazi wa kaunti hapa, lakini yale niliyosikia pale kwa Mama Kiuno ni mambo ya kusikitisha sana. Aliongea mambo ambayo mengine it's like ni kama ana spread propaganda kwa watu wenye yani hawaelewi mambo yanaendelea pale hospitali, na yeye anaelewa kila kitu. Yale mabadiliko makubwa mstahiki gavana Gideon Maitha Mung'aro aliyofanya pale hospitali ni tofauti na vile Mama Kiuno anaongea. Lakini mimi nataka nimwambie hivi, mimi ninavyojua pale hospitali, hata mimi nilikuwa na mgonjwa pale hospitali, hata alitoka tu juzi juzi, nilikuwa na mgonjwa pale wa sukari, nikawa na mgonjwa pale afanywa operation, na ulo kweli kabisa chakula wanayopata pale hata ni tofauti wengine wenye tunakula kule majumbani kwetu. Yale mazingira ama hygiene yenye kwa pale hospitali sahihi ni tofauti. Hata ukienda na mgonjwa pale uko na sure kuwa huyo mgonjwa haizi pata magonjwa mengine kwa sababu ya ile condition yenye iko pale. Kuna hygiene nzuri sana. Lakini sasa yeye anaenda kusambaza propaganda kwa sijui hospitali sijui iko na nini, sijui hospitali iko na nini, kwa sababu ya chuki zake tu. Sasa mimi nataka nimwambie hivi, kunyeshe mvua, kunyeshe jua, asubuhi, mchana, jioni, huwezi pata kiti cha ugavana ndani ya kaunti hii ya Kilifi. Mimi nasema kama kijana wa Kilifi County, huwezi pata kiti cha ugavana kwa sababu sisi hatuna wazimu. Tuchague mtu mwenye mara na dharau mama zetu, mara na dharau wasichana wetu, mara anatukana kila mtu. Sasa huyo hana tofauti na mwenda wazimu. Sasa sisi tuko na akili gani sisi? Ati yeye mtu mwenye kila mahali anaenda anatukana kila. Sasa huyo ni ustaarabu gani? Unamanya simanya kikalani hasira zenye unazo wakati uzapewa kazi kuri ahu ukiza kukukanya kukwambira kukala uzapewa kazi kuri ahu na yo kazi uziyopewa kuendere kitu chochose. Sasa hii uzapewa nyingine ya kusimama ga barabara, lakini umanya mtu kalona mshauri na mwambira ye mwana zozi jomwereka visho sojo analumira singo ya namba tayari yefa naye inekala kimwereka vivi iye simu jasi. Sasa ukosolewa kala begara uropata kazi kuri ahu atwakilifa kuna cho surucho henda simanya ndo kina muhenda na kala na hasira paka kila ongicho kila ndicho enda anangoja hatu afewe ayatafute nguo ya mazishi akifika hao hukana angoja hatu ana harusi atafute simanya kala ni nguo ya harusi. Maana naona video nyingine ati hii ni ya harusi, hii nimekuja nayo hapa hii, lakini niko na nyingi huko nyumbani. So wewe ni kiongozi wa aina gani wewe? Sahihi tumekwambia ukienda kama ni matangani ama ni wapi, waambie watu kuwa nimekuja hapa mimi kama mtu fulani na nimekuja kulia na familia. Lakini siende pale hata husemi kuwa umekuja hapa kwa niaba yako ama familia yako. Unafika pale tayari microphone, Gideon Mung'aro, Gideon Mung'aro, sijui Gideon Mung'aro, sijui Gideon Mung'aro. Kwani huyu Gideon Mung'aro ukilala unamuota ama ni nini? So hali kama ni matangani kama nini, ukifishwa ukaloza kwenda ni wangu zafishwa ni wangoma to wangoma. Na mimi namba vivi kikala uonda kwenda keheri mazishi gogosi, unda kwenda keheri kwenye harusi yoyosi, unda kwenda keheri hatose nye function. Ukifika hao kamtaje Gideon Mung'aro zamba kumala kwenda Makadzombo nawe nende. Ukifika Makadzombo kuna kadzumba kakasundulwa, kakisundulwa matsozi goni mvula kumala kusundulwa nakasundulwe na kumala kungira ungire mumo. Asanteni sana.
Sisi kama vijana wa Kilifi tumejitokeza hapa kukashifu kitendo ambacho alikifanya Mama Kiuno juzi pale mazishini, kuweza kusema kwamba hospitali za hapa Kilifi hazina madawa, hospitali za hapa Kilifi wagonjwa hawapewi chakula. Hiyo kwetu sisi tunaipinga na tunaipinga kabisa, na kusema ya kwamba kwa sababu.
Mimi nataka kuongea na vijana wa shilingi 2000 hawa. Hawa vijana wenye huwa wanatumika wajibu kirongo na ukweli, wapewe information za urongo na ukweli wajibu. Alafu mwenye anachukua hizo video anaenda kula pesa nyingi. Nyinyi vijana huko msituni, wacha niwaambie, Kilifi County Hospital ina shida, na hata wazazi wenu wakitoka huko kijijini wakija huko wanapata the same same problem. Alafu huko hapo unasupport mtu ambaye analeta hizo shida. Ujue kweli nyinyi ni maduanzi. Watu hakuna madawa Kilifi County. Watu hawapati chakula, wagonjwa hawapati chakula Kilifi County. Nyinyi mnaenda mnashikiwa kamera kwa sababu ya shilingi 2000, mnasema oh governor ameweka madawa, oh governor sijui nini, oh sijui mwenye anaiba madawa ni mtu alikuwa anasimamia woman rep na UDA. Ah, mwenye alisimamia woman rep na UDA ni kachachawa na hafanyi kazi hosi.
Ujue kweli nyinyi information zenu mwafanya kupewa kwa simu without evidence. Wacha niwape evidence. Watu wanakosa chakula Kilifi Hospital ni kweli, kwa sababu mwenye hiyo tenda ni ankoli yangu, babake ndugu yake babangu tu walidifa na governor, ndo maana alikataa kusupply chakula, ndo mpaka leo watu hawapewi chakula Kilifi District, kwa sababu governor na huyo ankoli yangu kila mtu ni mjeuri kivyake. Alafu nyinyi mnakuja hapa mkwenda kaa huko msituni, mwenda sema sijui kuna madawa kuna nini. Sisi kila siku ona hapo Kilifi Hospital karibu 90% watu wote hapo ni marafiki zangu. So tukiona nao huko mitaani, wengine wakinipigia simu wananieleza shida. Hata ile siku generator ikizima nilipigiwa simu, ndio maana nikatengeza video alfajiri na ikatatuliwa, lakini tusingeongea. County wako na ignorance sana hapo hospital, na governor hataki.
Ninene nisinene? Ninene nisinene? Wajua kinachonifanya saizi mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro na wabunge wote wa Kilifi nikavurie. Kavurie kesha Juma, kana si hadha mtu na muhaza, maana ni nyumbani. Ni hadha ni si hadha. Ati ho bendera imihoka hikahi. Shikari mbere, shikari nyuma. Kulaula mulungu si kulaula. O bendera ihiko vino. Bendera ihiko vino. Kuvuria tu. Mimi mkauma mimi. Ati ho nalala godoroni kwa. Agiria mama ndalala kingoni. Nikavurie sikavurie. Anarona mana vinoro godoro. Anarona mana vinoro godoro. Mahala le kingoni analala kucha madacha, si ndio? Unalala mogodoro isho naza kala ndo kazini wala konda ujwa na kanda ujwa. Halo? Kanda ujwa tu. Kazi za baba za bendera. Wale mawaziri wote walirejeshwa wako na makaratasi ya kusoma ya degree inayojulikana. Na kama ndari mna aujwe bahari kama karatasi aujwe kibaruani. Tafifi leo bado. Lakini wala ula mlungu alitudharau sana, alinidharau mimi Mbeyu. Kahi ya Kenya nzima pesa zote za women rep wazilaja rokala waziri kasoro Kilifi hakei. Walioona kwenye runinga ilibidi nimuite paka ndani ya bunge aje aambie Kenya nzima kwa nini pesa za Kilifi hajaachilia za majimbo 46 alikuwa ashapeana pesa. Ananivuria mimi anani mutite Mbeyu. Jakoseka kajikosekere. Alikuwa anawanyima pesa ni wamama, vijana na ndugu zetu wanaishi na ulemavu ndani ya Kilifi. Si mimi Mbeyu. Mimi niko na mshahara. Pesa za maendeleo ya Kilifi ndio alikuwa amekataa nazo. Ni mtu yuno. Ni mtu. Mulungu wa munyesa kukalana ana mamlaka hebukana. Manake alitamka katika mkutano mmoja gavana. Sikwambie sikwambia hili. Mbele ya women rep sio si Kenya nzima, lakini namba women rep wa Kilifi wapangue. I'll show you my powers. Mulungu wa munyesha powers kamunyesere. Wanyesu akanyeserwe. Nasema kwa sababu ni nyumbani na ni uchungu. Na mimi sina kaburi. Mheshimiwa Gavana, niko kama sauti yako. Mimi na mimi Munyazi. Sisi shairi kuna tosha muda ya Kilifi. Tutakuzungumzia pahali popote. Ambaye nambati bahai, bahai ya bahiro. Ana mwana nisikati baha, bahai kutuani. Baha hiro. Baha baki hunia Jumati. Amekuwa waziri. Ere mundika kazini hani. Hano arendi kwa kazini yeni hani. Akiwa mbunge wa Malindi alikuwa kwa Public Service Commission ya kuandika kazi ndani ya bunge. Anaandika mwana wa hano ni hani. Lamba ho. Atukamana kazi. Ho hospitali wakala waziri wahenda hilo hata ina na mbio mbio. Aja sema muda wote amekuwa kiongozi. Hangu mwenye ndefu. Mbunge wa Malindi mpaka waziri. Ni hilo roho hektegeza la kunyasa atuma kutoka mkono. Maana matomaso sisi. Lipi alilolifanya? Mbali na kupiga risasi kule Ganda, hilo lingine la kulipa naro. Ulia pesa za Malindi NGCDF, pengine hilo kungisa pilau chanda chanda mitsanga. Ndoriro baha ambaro. Zawadi uhaha ndoro baha ambaro ro. Uya kuno kwa baba hebu kuna kereso kihini hangu. Mimi nitahakikisha atakaposimama tumwambie ukweli. Mung'aro amesaiza amechukua Wabunge wote wa Kilifi anafanya nao kazi. Na tutahakikisha wote wameingia ndani chama cha ODM. Ribena kamara, lakini wale wanaenda paa kakona chochote kama namba para koswa koswa. Mandao ya bunge hili hapa, mandao ya ODM kwa sababu ya Mung'aro. Na tutafanya kazi wote ndani ya Kilifi. Ivuna balesha niko Magarini, punda kwenda hosi kwa kisha Magarini kidauya ndani ya ODM. Na hizi sauti mbili za wanawake za mtoto shule Mung'aro atakukaa akatulia. Mala facilitation kwa mafu hake make magari funa kwa tasisi. Na kama ni bendera, mimi bendera ya county naweza kupeperusha. Mimi Mung'aro na Matai. Kana mzamaze kenda kenda tukaonekana. Sisi una bendera ya county ya fa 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 mbe yuna Mung'aro unajonaje? Mimi ndo mama G, yenda baba G. Be G kuimanya nini baba gavana yeye ni Gideon. Ni mama G Gertrude. Kabisa kusikira mama G, baba G, mama lao, baba lao. Mimi na Mung'aro hakeye mundani ya Kilifi. Mnavikubali au mkubali? Ili tuone vipi wananchi wananufaika. Ni haya ambayo yamezungumzwa hapa. Watu wapate maji, wapate mihaso totoro wa Kilifi County Government. Lakini nakumbuka Mheshimiwa Amin Chief, baba alipozidiwa alinipigia simu. Pipe imewekwa vibaya, Dickson amepanic, ile haiwezekani. Nilikuwa nimekaa na mheshimiwa na nikamwambia gavana, gaga Kilifi County Hospital neno Brazil. Nilimpa gavana na akahakikisha daktari ametolewa pale yuko, akaisaidia Dickson mpaka mzee akatoka akarudi nyumbani amepata nafuu. Nataka kushukuru kwa hilo, mpigeni gavana makofi. Hilo aliniambia mwenyewe. Lakini kwa sababu kifo ni maandiko, baba amelala, amemaliza kazi. Hebu tuigize ule uongozi. Chamba Keke Uhaha, chairman. Huyu mzee amefanya kazi sana. Mlima wa Kuku, Chando 1 na 2. Amekuwa mzee wa hekima sana. Ukisikia Mlima wa Kuku unapiga kura zosi. Mimi hiyo hakaye Moses wapata zero kama mara, lakini pigeni makofi, amepata zero. Babangu alikuwa ananipenda sana na hakikisha zile kura zote, na saa hizi tutaenda kufanya kazi tuhakikishe kale ambaye baha mimi ndei ya gavana. Wacha Mung'aro aende miaka 10 yule, pigeni makofi. Wacha Mung'aro aende miaka 10 kabidi nikika baha hilo. Na nitahakikisha kwani honena ni haho mbei. Kapindakala kama ati gavana shajuma kwa hilo. Ule kushindwa na shindwe. Baba kama bakare, kama vijaribu na Mung'aro akiba. Vivi bana dindirika kamare. Halo? Niseme nisiseme? Kama alifutwa kwa sababu hakuweza kufanya kazi wizara mbili, maana yeye akaenda alofutwa mara mbili ni Ruto. Yes, alifutwa mara ya kwanza public service ikapewa Moses Kuria. Vinawafutwa zusi gender. Hayanukana na vitimacho. Sasa kama alifutwa tu waziri, county government atafanya nini na mabilioni ya pesa? Uwaziri mara mbili kufutwa ni Ruto. Na bibi toya kusharashara na kuzoga minyalu kwa kuseta hazukati makupata. Ile una kaunta nenda nayo kazi hii. Kavidima kavidima. Ana vidima ye. Mung'aro peke yake. Na hakikisha kama Mbeyu yuko ndani ya hiyo timu. Vindakala kwa ndivyo Museveni wa Vindakala. Mtaunga mkono nyinyi Mung'aro arudi mara ya pili, hamtaunga mkono? Mnamala yeye, mnamala Mung'aro nwe. Eh? Ah, zapata ni malage. Haya, sindane na mimi zakasigela kuna riziki.